Thank you.
I trust you with everything. Yeah.
Pia mimi nakupenda. Wewe ni wa maana kwangu sana.
Asante.
Na ndio naona wakati mwingi nakosa hata na hepa job nakuja ni kwa sababu yako tu. Sawa.
Babe, babe, please.
Fanya hivi, si wewe acha nikwambie, wewe si unajua nikikasirika. Unajua nikikasirika naweza fanya nini?
Babe, please.
Sawa. Please sawa.
Please.
Lakini fanya hivi, wewe leta hiyo simu, sawa?
Ngoja, ngoja nikwambie, hauwezi ingia kwa privacy zangu.
Nisikize.
Sio mimi, ni bwanako
Nisikize kwanza. Wacha.
Kwa nini uingie kwa privacy zangu?
anaingia, sio mimi. Si ni yeye
Fanya hivi.
Kwa nini uingie kwa
anaingia, kwani ni mimi?
Fanya hivi, shika simu ndio hii.
privacy zangu?
I need money to stabilize that business. Itakuwa ngumu cause anajua ile pesa ilikuwa ya medication.
Nilikuwa mgonjwa.
Mumepanga njama kunikula pesa. Kwa hivyo hata hukuwa mgonjwa, si ndio?
Babe, I was sick. I was sick.
Ulikuwa siki wapi? Na ndio mtu mwenye ako siki mnaweza ongea vitu kama hizi mnaongea. Usijaribu kucheza na akili yangu. Mimi siwezi kutoka nje kila siku usiku ninalala nje na riski maisha yangu. Kumbe nakuja na riski maisha kwa ajili yako.
Siwezi jua mtu ana nia gani. Mimi sikujua venye wewe utafikiria. Venye yeye amesema hivyo mpaka ikafika hapo, sikuwa naamini kama itakuwa ni ile hali ya wapenzi.
Are you in love with the doctor?
I'm not in love with the doctor.
But conversation yenu ilionekana ni conversation ambayo iko so fishy. Up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV guys. Before we start guys, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, today we are lucky kuweza kukuwa na Shaz ambaye tuko naye hapa kwa siku ya leo. And the reason why nimeweza kumuita, mimi nilimpigia simu akakuwa akiniuliza mimi ni nani. Wakati tulikuwa na nyinyi pale, tulikuwa kwenye street tukifanya interview, haukuweza kupata nafasi ama sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuinteract na wewe, kuweza kupata namba. Understand, ulikuwa umekasirika na ukaenda. Leo asubuhi masaa ya saa 5 ilikuwa saa director, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 6. Ilikuwa saa 6. Ilikuwa saa 8, saa 8. Yeah, mzee wako alitoka hapa na nilitaka akungoje muongee. First of all, ningependa kujua before tufike kwa ya maneno, mnaendeleaje? Mmeweza kuongea? Mmeweza kusikizana?
Hajarudi kwa nyumba since then. Nimekuwa namtafuta. Nimetumia marafiki zake ndio nimpate. Simpati. Nikienda station anasema hataki kuniona. So nimekuwa tu kila siku nampigia usiku na mchana nikitaka kujua venye yako, but inani hurt sana venye tumeachana naye. But kimimi naona ni kama wewe ulikuja kuharibu venye tulikuwa mwanzo. Tulikuwa vizuri, hatukugombana, hakuna shida ilipatikana, but the moment ulikuja hizi shida zote zikakuja. Na nikikupata pale nikupata kama stranger, kwa sababu kama si mimi ungeongea na mzee wangu
Ni kweli ya, hata na ulikubali.
na hizi maneno zote hazingekuwa. So for one, I blame you somehow. Na imefika mahali nimekaa, nimeona kukaa hivi, nilikuwa nimemzoea kwa nyumba, sasa hii niko peke yangu, mpaka mtoto ananiuliza, "Mom, kweli daddy alienda wapi?" It's so painful. Akiniambia, nikimwambia sijui mahali babako yuko, na sijui nitaanza kumexplain aje venye tulikosana na babake, na sijui nitaanza kumwambia venye tulikosana na babake na issue ni gani. So I'm like, daddy atarudi tu, usijali, nitamtafuta, nitampata, but daddy atarudi kwa sababu ule mtoto anaamini ule ndio babake, ajui baba mwingine, anajua ule ndio baba yake. So ndio hivyo.
Mi sijai kuona na nilikutana na nyinyi vizuri sana jana kama strangers, na tuka exchange simu vizuri, tukaona ya mzee, tukaangalia ile namba ambayo nilikuwa nasoma, ulikuwa unasema unaijua.
Ningependa hata kuuliza kuconfirm ama uliona mahali popote alikuwa anakaa mzee wako alikuwa ana cheat?
Hakuna,
Na ashai cheat mbeleni?
kwa sababu siku zote amekuwa open kwangu. Nikimwambia kitu anafanya, nikimwitisha kitu ananipea. So sijaiona mahali amenicheat. I want my husband back.
Shaz, ile ilifanya nikakuita hapa, it's because nataka kusaidia. I want us to see whether we can bring your family back together like before, the way it was. Na kuna mambo mzee wako alikuja akasema, mambo ambayo alinifanya nikashindwa sasa nitaanzia wapi nimalizie wapi. First of all, how old is your son?
My son is 4 years, is turning 5 years next month. Yeah.
Tuende kwa the main agenda ambayo ni doctor. Doc ni nani?
Doc was my friend. Kuna time before ni tuongee na my husband, nimwambie niko na shida, tuko tushaongea na yeye. Kuna time tuko tumepanga akirudi kutoka safari zake tutaenda kuona huyu daktari. Nilikuwa na shida fulani, na in case kama sina pesa, juu si kila siku nilikuwa naitisha mzee wangu pesa. Saa ingine ako kule nikimtafuta simuoni. Saa zingine ananiambia babe, niko busy, tutaongea baadaye. Na saa hiyo sina anything. Niko naenda kwa ule doc namwambia doc, mtoto wangu hasikii vizuri, nipe kama painkillers, I'll sort you later. Hapo ndo tulikuja tukawa marafiki na huyo daktari. Okay, mi ni mwanamke hata unaelewa, na wanawake wana complications mingi.
Yeah.
Na si kila mwanamke atakufungulia roho akwambie nina shida fulani, nina shida fulani. Hiyo shida mtu mmoja tu peke yake, wawili tu ndo wanajua, bwanangu na daktari. So ajui, kwa sahii ajui. That's why nakwambia tulikuwa tumepanga akuje tuone huyu daktari, tuangaliwe sisi wote, tujue shida iko wapi haswa. Lakini mimi najua shida iko wapi, lakini yeye hajui shida iko wapi.
Na daktari anajua shida yako?
Daktari anajua shida iko wapi.
Na hii condition ilikuwa ina take pesa ngapi ndio itibiwe? Sababu wakati nilikuitisha mpaka namba ya daktari uliniambia haunipatii daktari namba yake.
Sasa mi hapo sasa naona sasa hata we umeanza kuingia ndani sana, kwa sababu vitu kama hizo, swali kama hizo hufai kuwa unaniuliza kwa sahii.
Nikuulize Shaz, wakati nilikupigia simu ulinibeg, si ndio? And kuna maneno ulitumia ukaniambia fanya vile utakavyo to make sure ya kwamba umeweza kuleta nani?
Mzee wangu
Nimekurudishia mzee wako. Shaz, mimi ningekuwa mbaya singe kuita hapa nikwambie ndakusaidia.
kwa sahii ni ngumu mimi kukaa nikuelezee kiwango ya pesa ya hiyo ugonjwa ni gani kwa sahii.
Twende kwa kazi. Ulisema uko na klabu ngapi?
Nina klabu mbili, moja iko Eldoret, ingine bwanangu amenifungulia hapa Nairobi.
Hizi vilabu ambazo uko nazo Eldoret, ulisema mlianza na Eldoret.
Tulianza na Eldoret, hapo ndo tulikutana naye, na hiyo ndo imekuwa ikinilisha, imekuwa ikinivisha. Yeah.
Mkarudi hapa mkakuja Nairobi.
Ndo mzee wangu akapigwa transfer akaletwa huku.
Akanipigia simu akaniambia huwezi kaa huko, mimi nimeletwa huko Nairobi, kuja huko Nairobi.
Hapa Nairobi mmekaa kwa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Hapa hatujakaa sana, sasa hii tuko na almost like, kama naweza kumbuka vizuri, tunakaribia kumaliza mwaka.
1 year. Shaz, ulionekana ukichat na daktari akikuita honey. Kwa nini daktari ambaye anakuhudumia kabisa kabisa akuite honey? Tuseme hata mimi niko na daktari ambaye ni wa kike, pengine ananitibu. Kwa nini mimi aniite honey na mimi ni respond?
Hapo siwezi jua mtu ana nia gani. Mimi sikujua venye wewe utafikiria, venye yeye amesema hivyo mpaka ikafika hapo. Sikuwa naamini kama itakuwa ni ile hali ya wapenzi. Juu sahii kila mtu unaweza kuta mtu anakuita babe na hata labda si mtu wako.
Na pesa nataka tuende step by step tukuelewe.
Hii ni Nairobi.
Kuna watu ambao wako hapa wengi sana ambao wako hapa wanakujudge. Hii story ya pesa kuliendaje haswa mpaka akakuwa anakuambia mkope pesa zingine, na inaonekana kabisa mzee wako alienda akachukua loan kwa sacco?
Ni kweli alichukua loan, lakini mimi ndo nilimwambia nina shida fulani, nafaa kwenda hospitali, nipatie pesa kiwango fulani. Ndo akanipatia hiyo pesa, lakini hajui nilitumia kufanyia nini.
Hapa tumekuwa na incidents ambayo madaktari wamepeana mimba kwa mabibi za wenyewe juu wanawatibu. How sure are we that you are not in love with the doctor, because your conversation was so much intimate?
Okay, siwezi jua huu daktari amenibeba vipi, lakini kimimi, mimi siko in love na huyu daktari. Labda tunaweza kuwa tunaongea kuongea tu, lakini hakuna kitu inafanyika. Kuongea watu huongea, lakini huwezi kuta mtu labda hiyo kitendo inafanyika.
Kwa nini alikuwa anakuambia ukope, waambie mzee wako achukue loan nyingine? Tuelezee kuhusu hiyo communication yako na ya pesa tafadhali, ndio tuweze watu waache kujudge, na sisi pia kama wana Eastern TV tujue vile ambavyo tunaweza kusaidia upate boma yako. You have been in a relationship with someone akakuacha na mtoto, si ndio?
Kweli.
Alikuacha na mtoto, na bahati mzuri tu ni mambo ya Mungu tu, ukapatana na mzee ambaye anakupenda sana, wewe mwenyewe ukapanga panga mambo mambo. Do you feel you're the problem or watu ambao unapatana nao ndio shida?
Maybe I'm the problem. Maybe I'm not. So sijui nikwambie nini for now, but mi naweza omba tu kitu moja. Maybe tukikaa chini na mzee wangu tuongee, tumalize hiyo maneno, tutaelewana.
Kuna siri yote?
Hakuna siri yoyote katikati ya mimi na huyo daktari, hakuna siri yoyote.
Pesa zilikuwa za kufanyia nini?
Zingine nilichukua nikaweka kwa biashara kidogo tu nilimpatia, lakini hii ilikuwa ile ya asante, lakini mingi ni yenye niliweka kwa biashara.
So wewe ni mgonjwa
Mimi ni mgonjwa.
na ulichukua pesa ukamweka kwa daktari?
Ingine nilipia daktari, ingine nilifanya kwa biashara.
Pesa ambayo ulikuwa unahitajika ilikuwa kiwango chote ambacho uliitisha bwanako?
Si kiwango chote.
Kwa nini ukachukua pesa ambazo kidogo unaweka kwa biashara na zingine unaweka kwa hospitali? Kwa nini usichukue hiyo pesa yote ambayo uko nayo upeleke yote kwa hospitali? Kwa nini utumie njia za ukora kwa bwanako? Sharon. Shaz.
Ni ngumu. Ni ngumu kukuelezea. Ni ngumu kukuelezea, lakini nilifanya hivyo. Si ati nilitaka kula pesa ya bwanangu. Kila siku alikuwa ananipigia simu ananiambia, babe, si tuko na klabu, mbona usinipatie pesa fulani? Babe, si uko na pesa fulani, tumia hiyo, mimi nitakupatia nikirudi.
Kwa nini akuite babe? Uhusiano wako na yeye ni gani?
Alikuwa ananiambia saa ingine ananiambia nisaidie nilipe mahali rent nitakurudishia. Juu alikuwa anajua mimi nina club, Mbili, bwanangu ni askari. Akaniambia, nisaidie na pesa kidogo niongeze stock, alafu nitafanya nini? Nitakuregeshea. So ni yangu ilikuwa ule mtu akitumia ile pesa anirudishie.
Nataka tuongee ukweli hapa. Umeget intimate mara ngapi na daktari?
Mara kadhaa. Mara kadhaa kama nakumbuka. But pesa nimempatia pesa mara moja.
Shida ni gani? So are you lovers with him?
No, we are not lovers.
Shida ya kufanya ukaget intimate naye ni nini? Wacha kutupeleka hivi. Go straight to the point. Nini ilifanya ukaget intimate naye?
Niliona ule ni mtu tunaweza saidiana, labda nikiwa na shida kama mzee wangu hayuko karibu, labda yeye atanisaidia. Yeah. But sikuwa nafikiria itakuja kuleta hii mambo yote mpaka ifike hapa mahali imefika.
Na wewe nikuulize, do you feel like there is anything that you can explain to your husband?
Maybe yes.